Nilipoishia
Mm.
niliishia kwenye kipengele cha kutafuta ada.
Ndio.
Baada ya kukosa ada, baada ya kufanya mchakato, wazazi wangu wakakosa namna ya uchumi ukawa umeyumba, ada ikawa imeshindikana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo wazazi wangu wakaamua kwamba nitoke nirudi sasa chuo, kutoka huko chuoni nirudi nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Nirudi nyumbani tufanye kitakachowezekana kingine, lakini tofauti na kusoma, habari za kusoma zilikuwa zimeshakwama tayari.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo kama ambavyo ilikuwa nilishuhudia kwamba ilikuwa nimeokoka tayari, niendelea kumwamini Mungu.
Mm.
Kwa hiyo mchungaji wangu aliendelea kunitia nguvu, akasema, akaniambia, amenishauri kwamba niendelee hivyo kumtumikia Mungu, kumtumaini Mungu kwamba Mungu anaweza mambo yote.
Mm. Mm.
Hiyo ni jaribu tu litapita, ni changamoto ambayo changamoto ni kama daraja la kukufikisha ng'ambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kumwamini Mungu huku nikiomba, lakini baada ya hapo nikaendelea kwa hali hiyo hiyo.
Mm.
Sasa ikabidi nitafute mbinu za kuweza kupata ada.
Mm.
Nakumbuka kuna dada mmoja nilikuwa nasoma naye, alikuwa mwana CASFETA. Yule dada alikuwa ni katibu wangu wa CASFETA.
Mm. Mm.
Dada alikuwa karibu sana na mimi, alikuwa akinitia moyo, akawa amenieleza mambo mengi kwa habari ya changamoto na yeye ambazo amewahi kuzipitia. Kwa hiyo kitu ambacho alinishauri dada akaniambia, usitazame ukubwa wa jaribu, wewe mtazame Mungu aliyekuleta anaweza.
Mm.
Kwa hiyo katika hali hizo, huyu dada akaamua sasa anisaidie kupata ada. Kwa hiyo akanishauri niende kwenye makanisa baadhi kuomba msaada kanisani ili aweze kunichangia ada.
Mm. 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 Mm.
Nakumbuka kuna kanisa moja alinipeleka, tukawa tumeandika barua kuomba msaada.
Mm. Mm.
Ile kanisa wakawa wameniitikia wakakubali. Walinichangia kiasi fulani ambacho kilikuwa ni kidogo sana kulingana na ada ilivyokuwa, hakikutosha.
Kulingana na ada. Mm.
Kwa hiyo tukawa tumeendelea tena kutafuta kanisa lingine ambalo lilikuwa karibu na mimi, ambapo nilikuwa narudia mimi.
Mm.
Nilipoenda kule nikawa nimemweleza mchungaji wangu changamoto ambayo nilikuwa nayo.
Mm.
Nakumbuka nilipoenda nilipokutana naye yule baba mchungaji, swali la kwanza aliniuliza, unamwamini Mungu anaweza kufanya muujiza ukapata ada?
Mm. Ndio. Mm.
Nikamjibu naamini anaweza. Akasema unaamini?
Mm.
Akasema dirisha limefungwa tayari.
Mm.
Akasema unaamini Mungu anaweza akatokeza mlango? Akasema naamini kabisa. Na kweli kutoka ndani ya moyo pamoja na kwamba nilikuwa napitia ile changamoto hali niliyokuwa nayo, bado nilikuwa namwamini Mungu kwamba hajashindwa.
Ulikuwa unaamini. Mm. Mm.
Kwa sababu kama aliweza kunitoa kule akanishindia katika majaribu niliyopitia, naamini na hili ataweza, anaweza.
Majaribu. Mm. Mm.
Hawezi kuniacha niaibike.
Je, mfano kwa mtu yeyote ambaye anapitia majaribu, anaweza kuwa anategemea kama ulivyokuwa unategemea akapitia majaribu ya kukosa, unaamini kwamba Mungu anakuwa amemsahau?
Anayepitia majaribu kama ya kwangu akakosa sio?
Eh, alafu tena akakosa.
Hapana.
Mm.
Mungu anakusudi pia.
Ah, endelea.
Pamoja na hayo Biblia inasema kwamba jaribu kama jaribu huwa Mungu anatokeza mlango.
Mm. Mm.
Mungu hawezi kuleta jaribu linalokushinda wewe.
Mm. Mm.
Atatokeza mlango wote ule.
Mwingine. Mm.
Hata kama hajakusudia usome, kuna mahali atakuinua, atakufungulia mlango sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumeenda kwenye ile kanisa lingine ambalo tunarudia. Baada ya kutoka hapa nikaenda chuo, yule baba akaniombea.
Mm. Mm. Ulikuwa unasomea chuo gani?
Nilikuwa nasoma chuo cha Mwalimu Nyerere kiko Kivukoni.
Mm. Mm.
Nasoma hapo.
Mm.
Yule baba aliniombea, akaniwekea mkono, akaniombea.
Mm.
Baada ya hapo akaniambia kesho yake asubuhi ilikuwa Jumamosi.
Mm.
Jumamosi ambayo Jumamosi, Jumatatu ambayo ya wiki ambayo inaanza ilikuwa ndo mtihani wa semesta ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule mchungaji akasema uje uhudhurie ibada ya kwanza na ya pili.
Mm.
Baada ya kwanza nilihudhuria, ni kanisa kubwa kweli kwa Kigamboni pale na watu wengi.
Mm. Mm.
Akasema hiyo ishi yako mimi nitaiongelea pale, alafu nitakuita ujieleze na shida ulionayo, alafu watu waweze kusaidia.
Mm. Mm.
Kesho Jumamosi, Jumapili nikaenda pale kanisani, mchungaji akawa amenitambulisha kama kwa watu na changamoto ambayo nilikuwa nayo.
Mm. Mm.
Baadaye akawa amenisimamisha nijielezee sasa kiundani.
Mm. Mm.
Nikawa nimejieleza. Ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwangu.
Mm. Ulikuwa na hofu ya watu au?
Nilikuwa naona hofu ya watu. Alafu mimi haya mambo nilikuwa nayasikia kwa wengine.
Mm.
Sidhani kama mimi ningefikia hatua ile ya kuomba pesa.
Unaweza yaani ulihisi aibu.
Aibu, alafu nilijisikia vibaya sana.
Mm. Mm.
Nilisikia, yani nilijiona kama nipo nyikani.
Mm.
Yaani nilijiona kama sina mtu, yani ndio nimeachwa, nimepindukiwa.
Mm.
Kiukweli nililia pale mbele wakati nazungumza hilo swala langu. Na watu walilia, kuna watu walishindwa kujizuia, wakalia.
Mm. Mm.
Akawa amenichangia changia.
Yaani jinsi ulivyokuwa unazungumza mpaka ukatoka machozi, ulikuwa unatoa lafudhi gani?
Yaani ulikuwa unatumia lugha gani ili?
Nilikuwa najieleza changamoto ambayo nilikuwa nayo na ambavyo nimekosa msaada, kwamba nimeeleza kwamba mnavyoniona hapa nimetoka sehemu fulani, naitwa fulani, nina changamoto ya ada, mpaka mnavyoniona hapa nimekosa wa kunisaidia. Kwa hiyo nimeona nije hapa kanisani, na mimi nyinyi ni wapendwa wenzangu, ni ndugu katika Kristo, mnaweza kunisaidia chochote mlicho nacho. Kwa hiyo watu wakawa
Hapo mwanzo ulikuwa ushawahi kuzungumza mbele ya watu?
Hapana, sikuwahi kabisa. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kusimama pale. Baada ya watu wakawa wamenichangia sadaka, wametoa sadaka wakanichangia. Ibada ya kwanza na ibada ya pili wakawa wamenichangia ada hiyo pesa. Na ilikuwa haitoshi, ilikuwa ni kwa uwezo wao walijitahidi, wakawa wamenichangia. Baada ya kunichangia, nakumbuka kumaliza ibada ya pili, kuna mama moja aliniita, mama alinionea huruma mpaka leo nakumbuka mama. Akaniita, akawa ameniuliza pale pembeni, akaniuliza bwana kuhusu changamoto, nikawa nimemueleza. Mama naye akawa amenirudishia kiasi fulani ya pesa. Kwa nikawa nimefika Kiasi, japo haikufikia hata nusu, lakini nilitiwa matumaini, nikasema huyu Mungu aliyefungua haya basi inawezekana.
Top kiasi. Nusu. Basi inawezekana kitu kingine.
Basi nikaendelea, japo mtihani sikufanya semester ya kwanza, ilibidi niandike barua ya kufanya ya kuahirisha ili nifanye semester inayokuja.
Wasogeze.
Nikaendelea hivyo hivyo kumtumainia Mungu, namtumainia Mungu, naomba, nasali, kuishi maisha ya utakatifu. Basi kaendelea kwa mwezi, ilikuwa mwezi wa 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, kwa miezi 5 nafikiri. Nikaa kama miezi 5 kwenye jaribu hilo. Siku moja bwana, nilikuwa hosteli, nilikuwa kwenye nanili za kupanga, hosteli za kupanga. Nilikuwa nimekaa, nakumbuka kama jioni kama saa 10, natafakari maisha yangu. Kuna mtu nikaona simu inaita. Hiyo simu alikuwa ni kaka mmoja tulikuwa tunadumu naye Kasfeta.
Mapanga.
Akaniambia
Ulikuwa ushawahi kumshirikisha kuhusu?
Walikuwa nalijua swala langu, maana ilikuwa ni Kasfeta. Kasfeta alikuwa analijua changamoto niliyokuwa nayo. Hapo alikuwa ni kiongozi, sio wote, kiongozi, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni katibu msaidizi.
Lakini
Akaniambia, hivi chuoni umeshaenda? Nikasema sijaenda.
Na yeye alikuwa chuoni.
Alikuwa chuoni. Akasema kuna majina yametoka ya mkopo, nimeona jina lako. Nikasema kweli? Sasa inawezekanaje wakati dirisha limefungwa kabisa, inawezekanaje? Akasema kweli. Akasema au ni majina yale ya zamani. Akasema jina lako nimeliona. Unajua nilishangaa sana, nilimshangaa sana Mungu. Akaniambia kama uamini njoo uone. Basi wakati huo huo nikaenda, ilikuwa jioni.
Ndio.
Nikaenda pale chuoni. Kweli nikakuta majina yametoka 61. Na jina la kwangu lilikuwa miongoni mwao. Kama ilikuwa kama jina namba 20, majina 61 yalitoka, nikakuta nimefanikiwa kupata mkopo na mimi 100% zote.
Asilimia ngapi? Safi.
Nikapata bumu, nikapata na ada kabisa.
Pata.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Yaani nilifurahi mpaka machozi yalinitoka. Nikamwona Mungu, nikamtukuza Mungu. Lakini kwa wakati huo nilikuwa nimeshamwambia Mungu kwamba siku nikipata nikilipa mkopo, bumu la nitakalolipata nusu naleta kanisani. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka nadhiri mbele za Mungu. Kwa hiyo ile ikawa imeingia na ile ambayo ya zile ambazo nanili zile za nyuma, wale ambao zilikuwa zina
Walikuwa wamekuchangia.
nikawa nimeweka pale, nikarudishiwa tena na mabumu ambayo walikuwa wameshapata wenzangu, ikarudi tena.
Kwa hiyo ulipata kama shilingi ngapi?
Nilikumbuka nilipata milioni.
Na ada pembeni pia.
Na ada pembeni kabisa. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nikamtukuza Mungu kwa muujiza huo mpaka namaliza mzee Mungu. Sikuwahi kukosa ada, sikuwahi kukosa matumizi, nikapata hela mpaka kumaliza masomo yangu.
Hakika.
Hakika
Kwa huu ushuhuda una ushauri watu gani ambao wanapitia changamoto kama hizo?
mimi kwa huo ushuhuda na washauri wanafunzi wanaonisikiliza, maana kuna na baadhi ya wanafunzi pale chuoni mimi walijengwa kupitia ushuhuda wangu mimi. Kuna wengine wamepata ada kama watu wawili wadada wamepata ada, japo sio kwenye mkopo, lakini ile imani ya kwamba Mungu anaweza, aliyemfanikisha Angel, aliyemfanikisha mtu fulani, ikawajenga na wenyewe kwamba wanafanyaje, wanaweza wakafanyaje, wakafanikiwa.
Amina.
Kuna dada moja kabisa alikuwa hana ada. Yule dada Mungu alimtokea kwa namna ya ajabu sana. Alipata wafadhili wakamfadhili kumlipia ada mpaka anamaliza. Umeona? Kuna mwingine mdada alichangiwa na ndugu baada ya kumshirikisha ile jaribu, akaokoka.
Baada ya kumwamini Mungu, Mungu akatokeza mlango kwa msaada. Kwa hiyo mimi nawashauri wadada wanaonisikiliza, kama ni dada ni kaka, haina haja ya kukata tamaa. Mungu anaweza. Kama hujaokoka, hebu mpe Yesu maisha yako. Yesu anaweza mambo yote. Jaribu lilonalo isiwe changamoto ya kukurudisha nyuma, ni daraja la kukupandisha. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu, Mungu anafanya mambo makubwa kwenye maisha yako, anatokeza njia, mlango. Mungu hashindwi chochote, hashindwi kitu chochote kile. Ukimwamini, ukaamini, ukaokoka, kila kitu kinawezekana, ukaishi maisha ya kumpendeza yeye.
Kila kitu kinawezekana.
Biblia inasema kwamba ni Mungu anayetuwazia mema, na Mungu hashindwi lolote lile. Anasema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, je, ni jambo gani linaweza kunishinda? Mungu anaweza, na Mungu ana makusudi kumpitisha mtu sehemu fulani. Kwa hiyo jaribu ulilonalo unalolipitia, wewe ni ndugu yangu unalipitia, mwanafunzi, ni daraja la kukupandisha. Haina haja ya kukata tamaa, haina haja ya kujiozea mabaya, haina haja ya kufanya mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Kwa kumwamini Mungu anaweza. Nimemuona Mungu kwenye maisha yangu mpaka leo. Nimemaliza salama mpaka leo, nimemaliza mwaka jana mwezi wa 11, na nategemea pia Mungu atanipa kazi. Kwa sina shaka na wasiwasi.
Kupitia huu ushuhuda wako, ni jambo gani ambalo litaweza kumfanya mtazamaji akaona kwamba kila kitu kinawezekana? Yaani unaweza kumshauri vipi? Kwa jinsi ulivyoshauri sawa, lakini utamshauriji mtu ambaye amesikiza mkasa wako akaamini kwamba kupitia ushuhuda wa dada Angel kila kitu kinawezekana?
Mimi cha kwanza ambacho ninashauri, kama hajaokoka ni bora akaokoka kumpa Yesu maisha.
Je, unaamini kwamba lazima mtu aokoke ndiye aweze kupata mambo yote kutoka kwa Yesu?
Ndio kabisa. Unaweza ukafanikiwa upo nje ya Yesu, lakini mafanikio yako hawezi kupeleka popote pale, utaishia tu duniani. Tunapookoka sio kwamba tu ufanikiwe tu hapa duniani, lakini kuna maisha baada ya kufa.
Je, mfano kwa sisi ambao hatujaokoka, unavyosema kwamba ukifanikiwa ndani ya Yesu unaenda na pesa zako.
Ukifanikiwa ndani ya Yesu.
Unavyosema kwamba ukifa kama hujaokoka ni mafanikio ya duniani. Je, mtu ambaye ameokoka anapokuwa amefanikiwa anaenda na vitu vyake mbinguni?
Hapana, kila kitu kinaachwa hapa duniani. Ndio maana unapookoka usije tu kwa ajili ya shida. Watu wengi huwa wanakwama hapo. Mtu anapookoka amekuja na magonjwa, alikuja na changamoto ya hela, ghafla amekuja akakutana na jaribu, anaamua kurudi nyuma. Unapookoka unaokoka kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya kumwamini Mungu ili uende mbinguni. Kwa hiyo tukiamini kwamba hapa duniani tutapita, kuna maisha mengine baada ya kufa.
Kwa hiyo Kwa hiyo kwa jinsi unavyosema kwamba watu wengi wanaokoka kwa sababu ya changamoto. Baada ya changamoto zinapoisha anarudi kwenye maisha yake ya kawaida. Umeona? Je, utamshaurije mtu kama huyo zaidi?
Huyo anayeokoka kwa ajili ya changamoto, mimi ninachomshauri ni bora tu amaanishe hapo, kwa kumaanisha kwamba hata ukifanikiwa hivi vitu utaviacha, hakuna atakaenda na pesa mbinguni. Kila kitu kitabaki mahali hapa. Tutaenda, kitakachohukumiwa ni roho tu. Kwa hiyo kila kitu tutakiacha, kama ni pesa, kama ni mali, kama ni nguo, hata mwili utabaki mahali hapa. Cha kufanya ni kutengeneza maisha yako na Mungu ili umuone Mungu uende mbinguni. Ili umuone Mungu twende mbinguni. Hivi vingine ni ziada. Hata Biblia imesema tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake yote, mengine tutazidishiwa.
Kwa hiyo kama hizo changamoto za maisha, yaani hizo changamoto ambazo umepitia au watu wengine wanazopitia changamoto ni maisha tu, lakini tunatakiwa tupiganie kwamba twende mbinguni.
Yes. Na ndio maana hata changamoto nyingine zinakuja kwa ajili ya kuimarisha imani zetu, kuimarisha kabisa. Nyingine Mungu unaweza kuona umekuja, Mungu ameleta changamoto, jaribu labda kukuumiza au labda kufanyaje, lakini Mungu anakuwa na makusudi ili tuimarisha kiimani, kutujenga. Kadiri vile unavyojaribiwa, unavyokutana na mitihani ya Mungu, ndivyo unavyozidi kuimarika. Kama ulikuwa na kiburi cha uzima, kiburi cha pesa, umeokoka ulikuwa na pesa, ghafla pesa zikayeyuka. Umeona? Watu wengi alikuwa ameokoka, lakini baada ya kuja kwenye wokovu umekuta kafilisika.
Pesa.
Kwa hiyo Mungu unakuta anampitisha huko makusudi, anataka huyu mtu afanye, kwa sababu anataka amtumie, ni mtumishi wake, lazima amtengeneze, amponde ponde, amshape ili awe fanyeje, aweze mtu muhimu, kwa mtu muhimu.
Amkiri Yesu. Je, mfano kitu gani ambacho hujakizungumza katika shuhuda yako ili watu wengine waweze kujifunza zaidi? Kitu gani ambacho hujakizungumza?
Kwenye shuhuda yangu nafikiri vitu vingi nimezungumza, sikumbuki, lakini kitu ambacho nataka kuwashauri wadada, hasa kwa wadada, na nimehubiri sana Injili na Napenda sana wadada wenzangu wanaonisikiliza. Wadada tunakutana na changamoto nyingi sana, na wadada huwa ni rahisi sana
Kengeuka.
kukengeuka tunapokutana na majaribu. Dada unayenisikia hujaokoka, uko kwenye wokovu, hemu amua kumaanisha kuokoka. Kuokoka, mwamini Mungu. Kuna wengine wameokoka, unaweza kuja kwenye wokovu mguu mmoja huku mwingine huku. Unapookoka maanisha kwa ajili ya Kristo. Umeona? Na kuna wadada wengine bado wako nje ya wokovu, anakutana na changamoto, anaamua kukengeuka, anaingia kwenye dhambi, kujiuza, kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Mungu jua kwamba ana makusudi na wewe. Hiyo changamoto unayokutana nayo, dada mwenzangu unayenisikia, isiwe sababu ya kukutenga mbali na Mungu, isiwe sababu ya kufanya kujiuza. Wengine wamejiuza, wengine wamefanya vitu vya ajabu sana, wengine wamejiua, yaani wengine wameamua, yani ameamua kabisa kujitoa kwa ajili ya shetani. Mungu bado anakupenda na ndio maana amekuacha hapa duniani. Njoo kwa Yesu. Yesu anaweza mambo yote. Nimemuona, nimemthibitisha juu ya maisha yangu. Na Mungu anakuwazia mema unayenisikia. Unakutana na changamoto, jaribu yoyote ile, changamoto ile iwe umekataliwa, umeachwa, ni ada, Mungu anaweza. Maana anasema Mungu, vitu vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu bado anakuhitaji, bado una nafasi ya kutengeneza. Hebu mpe Yesu leo maisha yako ili aweze kukusaidia.
Je, kwa wakaka au wakaka umeamua kutoacha?
Kwa wakaka nao pia, nao nawashauri. Kaka wanaonisikia, na wakaka wapo kabisa na hudunika, wapo kabisa, unakuta ameamua kutembea na jimama, muona, ili apate nini, apate mahitaji yake. Wapo kabisa, wengine wameamua kuwa mashoga. Kwa hiyo na kushauri vijana wote kwa ujumla, hata wamama hata wababa, Yesu anaweza mambo yote. Yesu anaweza mambo yote. Kwa hilo jaribu ulionalo, changamoto ulionao, hebu njoo kwa Yesu, atakuvusha. Wewe mwamini, ukimwamini na roho yako kwanza, mwamini. Ukishaingia tu Mungu mwenyewe atafungua njia. Usije tu kwa ajili ya kutaka pesa au kwa ajili ya kutaka vitu. Wewe njoo kwa Yesu kwa maana kwamba unataka kuokoka, kumpa Yesu maisha yako ili umuone, uende mbinguni, tumikie Mungu, atafanya njia kabisa.
Nafikiri kwa wewe mtazamaji umeweza kupata funzo katika shuhuda dada yetu Eliza. Japokuwa tumechanganya lakini ni dada Eliza, na pia tumeweza kuficha husika wake kutokana na shuhuda yake na kulingana na maamuzi yeye aliyoamua. Na pia kama una jambo lolote la kuweza kujifunza, unaweza kutembelea pia au kurudia part 1, kwa sababu unaweza kuwa umetazama part 2, lakini kuna part 1 ambayo nishaiposti, ni nzuri zaidi kuweza kuifuatilia. Na jambo la msingi zaidi, bonyeza neno subscribe, usiweze kusahau, ili uweze kupata shuhuda mbalimbali kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani. Asante na karibu tena.